Jina lako Yesu wa Nazareti uliye hai, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Roho Mtakatifu, naja mbele zako, nifunike sasa kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, ninavyonena neno lako e Bwana, najiconnect na mbingu zako e Bwana, mkono wako wenye nguvu Bwana ukatawale mahali hapa, kila moja moja Bwana, fikra zake, mawazo yake Bwana akatulie mbele zako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninafunga kila ngome, kila ufalme, kila mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana mabwana, neno lako likapenye kama mshale katika jina lako Yesu. Baba, nikiomba na kushukuru, amen. Jana usiku tuliongelea habari ya kuvuka ng'ambo, habari ya kuvuka ng'ambo 2025, wale ambao tulikuwepo, lakini siku ya leo tunaenda kuangalia kitu kingine kabisa. Tutaenda kuangalia vitabu viwili na nitaenda kwa spidi sana. Tuangalie kitabu kile cha Isaya, Isaya 61 na mstari wa kwanza. Isaya 61 na kuanzia mstari wa kwanza. Naomba utulivu sana na uweze kusikiliza neno kwa utulivu, na napenda tu kabla sijaingia kwenye neno, naomba nikwambie 2025 itakuwa ni ya tofauti sana. Kwa hiyo hebu jiweke mkao wa kumtafuta Mungu, jiweke mkao wa kutembea na Bwana ndani ya mwaka huu 2025. Hakika hebu jiweke vizuri. Idara zote naomba sana jiwekeni vizuri, idara ya WK, idara ya vijana, idara ya CMF, idara ya watoto, timu ya kusifu na kuabudu, kwaya, lazima kila kitu kikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumuona Mungu kwa viwango vya juu sana, na sipendi kuona mtu nikiwa nahubiri anatoka toka nje. Amen. Nipende tu kutoa mwaliko, wewe kama ni mwimbaji ingia kwenye kwaya, lakini pia CS, naombeni muunde kwaya yenu. Natamani kuona kwaya yenu CS. Mwaka huu ni wa mabadiliko, mwaka huu lazima tuone viwango vingine. CS ni lazima tuone kwaya yenu, lakini pia WK imeshasema tuone kwaya yenu, na mnakuwa na kipindi cha maombi. Amen. Cha maombi, kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu. Hatutaki bra bra kwa sasa. Amen. Tunahitaji kumuona Mungu. Kwa hiyo mnakuwa na kwaya yenu, lakini pia mnatenga muda. Kwa mfano mnaweza mkaweka muda ambao mnakuwa mna mkesha wa kwenu, mkesha wa kwenu wa kumtafuta Mungu. Tunahitaji kuona wakina mama waliobadilika. Tunahitaji kuona wakina mama waliojaa Roho Mtakatifu wanaposimama hata katika kuimba, katika kushuhudia, lazima tumuone Bwana. Haleluya, haleluya. Vijana hivyo hivyo, wakina baba hivyo hivyo, praise team hivyo hivyo, lazima muwe na wakati mzuri wa kukaa magotini mwa Bwana. Na nilisema tutakuwa na maombi ya siku 3 kavu, lakini naona ratiba yetu inaingiliana. Nikiangalia hapa kwenye kalenda ya Tanzania Assemblies of God, tarehe 13 tunaanza maombi ya kitaifa ya siku 21. Amen. Sasa hamjapona, bado tunakuja kupiga tatu kavu. Amen. Amen. Maana tukisema kwamba tuanze Jumatatu alafu tumalize tuingie siku 21, tutakuwa tumeoverdose sana. Amen. Tunamaliza siku 21 tunapumzika. Kwa hiyo tunakuja kufanya maombi ya kufunga tatu kavu. Amen. Kama unaandika sasa, unaweza kaandika ujumbe huu: ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu Ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Leo ni siku ya kumshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyofanya, kwa uweza wake aliyofanya. Lakini tunaanza na kitu, ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndiyo maana tunamshukuru Bwana. Haleluya! Twende kusoma kitabu cha Isaya 61. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kwa kuwafariji wote waliao. Mstari wa tatu, kuangazia hao walio katika Sayuni wapewa taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipoachwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Haleluya! Ni maneno ya Isaya. Anaanza kusema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri habari njema ya watu waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Habari ya watu waliokata tamaa, habari ya kukangwa mioyo tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka huu wa 2025, hakika wewe ambaye utakaa vizuri na Bwana, huu ni mwaka wako ambao Bwana atakutokea na atafanya mambo makuu ya ajabu juu ya maisha yako. Maandiko nasema watu wenye huzuni watafarijiwa. Yamkini 2020 na hii umekuwa ni mtu wa huzuni, umekuwa ni mtu wa shida na matatizo, lakini nakwambia upo mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu Kristo yu juu yetu, maana nasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yetu. Haleluya! Roho wa Bwana yu juu yetu katika kanisa hili la NAYOS. Na huu ndio mwaka ambao wa kufanya mambo mahali palipoachwa ukiwa, mahali ambapo watu wanapoogopa, lakini Roho wa Bwana yu juu yetu na yuko tayari kututumia kwa viwango vingine 2025. Watu wa Mungu Zanzibar, kwa maana maandiko yanasema, kwa niambie, nyumba nzuri kabisa, Watu wameiacha, wameitelekeza. Kila mpangaji anayeingia anakutana na vitu vya ajabu. Lakini mtumishi mmoja wa Bwana ambaye Roho wa Bwana yu juu yake akasema, hapa ndio penyewe. Haleluya, hapa ndio penyewe. Na alikuwa anaonekana na mnyama mule, farasi ambaye ana pembe moja. Hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Bwana akasema, akasimama na andiko, akasema tutajenga mahali palipoachwa. Amen. Na akaingia kwa maombi, kwa ushindi, mpaka sasa anamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, huu ni mwaka wa neema. Bwana ametuvusha, amekuacha ukiwa hai. Bwana ana kusudi na wewe. Yaani ukiona umebaki salama, wangapi walioenda? Na kitu kikubwa, yaani siku ya leo ni jambo la kumshukuru Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu, kama vile mtunga Zaburi anavyosema kwamba yeye ametuingiza katika mwaka huu ili tutawale na kumiliki. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika, ni mwaka wa Bwana ambao anatuambia tutembee kwa nguvu nyingi, tutembee kwa ushujaa, kwa sababu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Na ukiangalia Zaburi ile ya 136, yeye anasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya! Yaani tumshukuru Bwana kwamba ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Ni jambo la kumshukuru Bwana, ni jambo la kumwambia Bwana. Kuna siku ambayo nilisema kuna mambo mengine hayahitaji kuomba sana, unaweza tukaanza kumshukuru Bwana kwa kile ambacho amekutendea au ule uzima aliokupa ndani ya mwaka ulioisha na umeingia mwaka huu, ukaanza kumshukuru Bwana, ukaanza kuona vitu vinatokea. Yesu, huwa napenda sana hilo andiko kabla sijasoma Zaburi. Wanafunzi wa Yesu kukiwa na umati mkubwa, halafu anauliza, je, mna kitu gani? Asema tuna samaki wachache na mikate. Halafu tunaona jambo analolifanya Yesu. Hakuanza kupiga maombi, hakuanza kushusha upako, anakamata vile visamaki vichache na mikate, anashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tuko mahali hapa tunasema ni mwaka wa Bwana uliokubarika, ni wa kwenda kumshukuru mbele za Bwana. Bwana anaenda kufanya mambo makubwa ya ajabu. Haleluya! Akashukuru. Baada ya hapo kilichofanyika ni kuambia anzeni kuketi, yaani waanze kuketishwa makundi makundi, halafu anzeni kugawa. Haleluya! Hiyo ndio raha ya kumshukuru Bwana. Hiyo ndio raha ya huo muujiza. Bwana, yaani waendelea kugawa, yaani havipungui. Yaani hapo yeye kamshukuru tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena mtunga Zaburi, Zaburi ya 139. Anasema kiongozi wa sifa, Zaburi ya Daudi, mstari wa kwanza. Sasa nitakuwa nasema amen, amen. Tusome pamoja. Yaani nitakuwa nasoma wewe unamalizia ndio, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Yaani nitakuwa nasoma tu unasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Tuko pamoja? Tumeshafika Zaburi? Tumeshafika? Amen. Zaburi 136. Tuanza kusoma. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Naomba twende pamoja. Yaani wewe utakuwa unamalizia tu kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu,
Maana fadhili zake ni za milele.
Naomba turudie, hebu soma kwa kumaanisha. Hili ni neno la Bwana. Amen. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu.
Maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Maana fadhili zake ni za milele.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye alifanya mbingu kwa fahamu zake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyetanda nchi juu ya maji.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mbingu mianga mikubwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jua litawale mchana,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
mwezi na nyota zitawale usiku.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao,
Maana fadhili zake ni za milele.
akawatoa Israeli katikati yao
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa mkono hodari na mkono ulioonyoshwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akawavusha Israeli katikati yake,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akawaangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu.
Na fadhili zake ni za milele.
Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Ametuvusha salama mwaka huu kwa maana fadhili zake ni za milele, na bado anatupigania kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa Bwana, yeye ambaye aliumba mbingu na nchi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amekupa uzima na afya kwa maana fadhili zake ni za milele. Amekupa mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya! Fadhili zake ni za milele juu ya maisha yetu. Amekuepusha na ajali kwa maana fadhili zake ni za milele. Mmoja nimemwagiza pale kazini kwangu, meenda afu mefuata kitu baada hapo gari imekosa njia, kamkosakosa vikapitia na kibao, nikamwambia mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana ana mpango na wewe. Haleluya! Ukiangalia mwaka huu, wale ambao wanafuatilia taarifa ya habari, mwisho wa mwaka huu ajali nyingi nyingi sana zimetokea, za magari, za mapikipiki, yaani watembea kwa miguu, ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku mbili zote mfululizo, wale ambao mnafuatilia, wangapi walioona? Bwana Yesu asifiwe. Yaani karibia siku, kama amekupa neema ya kuvuka mwaka, ni lazima umshukuru kwa nguvu nyingi. Yaani imeanguka ile nyingine, imeanza kuwaka. Naomba tusimama hapo ulipo, tumepigania, maana fadhili za Bwana ni za ajabu mno. Ametupa mwaka wa Bwana uliokubariki, na Roho wa Bwana yu juu yetu ili kutusaidia, ili kutuwezesha, ili kutupigania, tukatende matendo makuu ya Bwana juu ya maisha yetu. Naomba wimbo wa kuabudu tunapoenda kumshukuru Bwana, tunapoenda kuomba maombi ya kumshukuru Bwana.
Hebu tafakari, tafakari. Je, umetoa nini kwa Bwana mpaka akakuacha wewe ukiwa mzima? Ni neema ya Bwana, ni kwa nguvu za Bwana, ni kwa uwezo wa Bwana, ndiyo maana amekuweka huru, amekuacha salama, amekuponya magonjwa, amekulinda. Peke yake anastahili kusifiwa, peke yake anastahili kuabudiwa. Rimasakata rimasikata rikoriamasaya. Hebu twende tukumshukuru Bwana, twende tukumwadhimisha Bwana, maana fadhili za Bwana ni za milele, uweza wa Bwana ni wa milele, nguvu za Bwana ni za ajabu. Imba kwa sauti yako, imba kwa sauti yako. Rimasa rikoriamasa